Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina faanzilan sakinata alaina. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafirun walau kariha al-mushrikun. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa nahnu mujtami'una, amma ba'di, ayyuha al-ikhwa. Ndugu Waislamu wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, mara nyingi sana nikitembea basi hupenda nikutane na akina mama nizungumze nao. Kwa sababu gani napenda nikutane na akina mama nizungumze nao? Ni kutokana na umuhimu wa mwanamke katika jamii na katika dini na katika familia. Alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama, kati ya baba na mama nani mwenye haki zaidi? Mtume sallallahu alayhi wasallama akajibu akasema, mama. Alafu akauliza tena kwa mara ya pili yule mtu, kati ya baba na mama nani mwenye haki zaidi? Mtume sallallahu alayhi wasallam akajibu akasema, mama. Akauliza tena yule mtu kwa mara ya tatu, anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallama, kati ya baba na mama nani mwenye haki zaidi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu akasema, mama. Akauliza tena kwa mara ya nne, kati ya baba na mama nani mwenye haki zaidi? Mtume akasema, baba. Mama amepewa haki tatu, baba amepewa haki moja. Katika Uislamu mara nyingi sana kile kilichokuwa kitukufu zaidi, kilichokuwa bora zaidi, kilichokuwa cha thamani zaidi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vitu vyote vile ameenda kuvifanya kuwa ni vya mwisho. Kile kilichokuwa kitukufu zaidi, bora zaidi, cha thamani zaidi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vitu vyote hivyo amevifanya kuwa ni vya mwisho, ameviweka kuwa ni vya mwisho. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye khairul anbiyai wal mursalina, ndiye mbora wa manabii na mitume. Lakini katika kuletwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfanya kuwa ni wa mwisho kuja. Kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim kinakuwa ndio kitabu kilichokuwa bora na kilichokuwa kitukufu kuliko vitabu vyote alivyoviteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwateremshia wanadamu. Katika kuletwa kitabu hiki kimefanywa kuwa ni cha mwisho, kimeletwa mwisho.
Ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo umma uliokuwa bora na ndiyo umma uliokuwa mtukufu katika kuletwa, umefanywa kuwa ndiyo wa mwisho. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaanza kwanza kuwataja watu wa motoni, alafu mwisho anamaliza kuwataja watu wa peponi. Wale waliokuwa wa mwisho kutajwa wanakuwa ndio bora zaidi, watukufu zaidi kuliko wale wa mwanzo. Kati ya mwanamke na mwanamume, wa kwanza kuumbwa ni mwanamume, wa mwisho ni mwanamke. Huyu aliyekuwa wa mwisho, kwa kuwa vitu vyote vilivyokuwa vitukufu na bora na vya thamani Mwenyezi Mungu anavifanya kuwa ni vya mwisho, mwanamke anakuwa ndiye bora zaidi, mtukufu zaidi, wa thamani zaidi kuliko mwanamume. Sasa huwa naomba nikutane na akina mama niwafahamishe jambo hili, waijue nafasi yao waliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wajue wao ya kwamba ni watukufu zaidi, bora zaidi, na wao mwanamke anakuwa ndiye malkia, wapate kuijua ile nafasi yao. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya hivyo ni kwa sababu ya majukumu makubwa aliyokuwa nayo mwanamke. Majukumu aliyokuwa nayo mwanamke ni makubwa mno kuliko ya mwanamume, na mambo yote yaliyokuwa matukufu alipotaka kuyafanya Mwenyezi Mungu, mambo yote yaliyokuwa makubwa alipotaka kuyafanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumtumia mwanamume, amemtumia mwanamke. Alipotaka kumpa utume Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la kwanza alimfanyia maandalizi, na maandalizi ya kwanza aliyoyafanya Mwenyezi Mungu kumfanyia mtume wake ni kumuandalia kwanza mwanamke. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu mwanamume hawezi akafanikiwa jambo lake mpaka nyuma ya mgongo wa mwanamume asimame mwanamke. Mwanamume yeyote yule hawezi akafanikiwa jambo lake mpaka kwanza awepo mwanamke, ndiyo yule mwanamume katika jambo lake litafanikiwa na litakuwa zuri. Sasa katika maandalizi ya kwanza aliyoyafanya Mwenyezi Mungu katika kumwandalia yule mtume sallallahu alaihi wasallam, alimuandalia mwanamke Mama Khadija binti Khuwailid radhiyallahu anha. Anamwambia, alam yajidika yatiman faawa wa wajadaka ailan faaghna, hivi hatukukukuta wewe kwamba huna chochote wala lolote, tukakuposesha kwa mwanamke aliyekuwa tajiri, Mama Khadija binti Khuwailid radhiallahu anha. Kumbe ndoa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mama Khadija ilikuwa ni mpango mzima wa Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, katika kumwandaa yule mtume, katika kumwandaa yule mwanamume katika kazi yake ili ifanikiwe. Mwanamume hafanikiwi mpaka awepo mwanamke. Lazima mwanamke asimame nyuma ya mgongo wa mwanaume, ndipo yule mwanamume jambo lake litafanikiwa. Alipokuwa kule pangoni kule, Mtume sallallahu alayhi wasallama akatokezewa na malaika Jibrilu alayhi salatu wasalam. Kwa mara ya kwanza lilikuwa ni jambo ambalo Lilimtikisa. Baada ya kusomewa zile aya 5 zilizomo ndani ya Suratul Alaq, ikawa tayari amekwisha tawadhishwa rasmi kuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na lile jukumu lililokuwa zito la kuufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu likawa tayari limeshawekwa mabegani mwake. Mtume alitoka pale hali ya kuwa anaogopa, akarudi nyumbani kwake. Anarudi nyumbani kwa nani? Kwa mkewe. Kwa nini anarudi nyumbani kwa mkewe? Ndiyo, mwanamume yeyote yule akiona ameharibikiwa jambo lake, kimbilio lake ni kwa mkewe, sio mahali kwingine. Kuna rafiki yangu mmoja ananiambia siku niliyofukuzwa kazi nikapewa barua kwamba hatukutaki kazini kwetu. Anasema nilirudi nyumbani, nilipofika nikaingia moja kwa moja chumbani, kitandani nikajitupa nalia. Anaambia mke wangu alipojua kwamba nimerudi, akaja akaniambia ya kwamba, ananihadithia yule rafiki yangu, niambie aliyekufa tulie wote. Akanambia, nikatoa ile barua mfukoni nikampa mke wangu, akaisoma, akaona kwamba nimefukuzwa kazi. Angalia mwanamke alivyokuwa shujaa, maneno aliyojibu yule mwanamke. Akamwambia, kwani hii ndiyo kazi ya mwisho katika dunia mpaka wewe ulie kwa kufukuzwa kazi? Anasema kwa kutamkwa neno lile tu, anasema nilipata nguvu. Akamwambia kwamba je, ikiwa kule kutakuwa na mabalaa baadaye yatatokea, Mwenyezi Mungu anataka akuepushe wewe, walichukia hilo? Na je, ikiwa Mwenyezi Mungu anataka akupeleke mahali kwingine ukapate riziki iliyokuwa kubwa kuliko kule, wewe wachukia hilo? Akanambia nikapata nguvu, nikainuka, nikakaa kitandani na kule kulia kukaisha. Akaandaa chai, ananambia akanishika mkono mke wangu akanishusha chini hapo akaniweka, tukakaa tukanywa chai. Ananambia wakati wanakunywa chai akamwambia hivi, fulani ni rafiki yako, mmesoma wote, na yeye kazini kwake ni bwana mkubwa kabisa. Alimsahau mpaka yule rafiki yake. Anakumbushwa na nani hapa? Na mwanamke. Ndio utakuja kuona hikima ya Mwenyezi Mungu, yule mtume kabla ya kumpa utume kumwandaa mwanamke, kumwandalia mwanamke. Kazini kwake yeye ni bwana mkubwa. Kesho Mungu akipenda, nenda kazini kwa rafiki yako, kamueleze matatizo yako. Anasema nikapata nguvu, wakashinda ile kutwa, wakalala asubuhi, wakaamka wakaswali salati subhi, wakaomba dua, akamwandalia mumewe chai, akaondoka, anamsindikiza kidogo. Yule mume akaenda kule kazini kwa rafiki yake. Alipofika ananiambia nikamkuta yule rafiki yake, akamhadithia habari zote. Yule rafiki yake akamwambia, leo leo unaanza kazi. Yale mafanikio yametokea kwa nani? Mwanamke. Na baada ya mwezi kama mmoja tu akawa bwana mkubwa kabisa kule kazini, na gari akawa nayo. Wakati kule hata baiskeli hakuwa nayo ya kazini. Mimi mwenyewe siku niliyopewa barua ya kwamba shekhe, tunakuomba darsa zako uzifanye kupitia redio Sauti ya Qur'ani, niliogopa. Nikajiuliza, redio toka kuzaliwa sijawahi kuingia hata katika hicho chumba cha redio nikaona jinsi wanavyofanya yale matangazo. Alafu ananiambia kwamba shekhe, darsa zako zitakuwa live na kipindi chako kitakuwa na simu, watu watapiga. Niliogopa, nikachukua barua yangu na mimi nikaitia mfukoni.
Nikarudi nyumbani. Nilipofika nyumbani, tumepishana hapo mlangoni na mke wangu Bi Fathia, anakwenda kutupa takataka. Nikirudi nyumbani, nikifika mlangoni tu hapo ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Siku hiyo hakuna. Akageuka akaniangalia, akajua ya kwamba huyu ana jambo. Akaweka chini zile takataka zake, akanifuata kule sitting room, akanikuta nimekaa kwenye kiti, jasho linanitoka. Akaniambia, lazima utakuwa una jambo, haupo katika hali ya kawaida, kuna jambo gani? Nikatia mkono mfukoni, nikampa ile barua, akaisoma. Sikiliza majibu niliyojibiwa. Akanambia, ndio hili la kutisha. Mwangalie mwanamke alivyokuwa shujaa, ndio hili linakutisha. Akanambia, kwanza inabidi tufanye dua hapa, tumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, amekunyanyua kutoka sehemu moja amekupeleka sehemu nyingine. Sasa hivi darsa zako utazifanya kwa njia ya redio, redio Sauti ya Qur'ani huko Dar es Salaam. Akaniambia siku unayoambiwa uende redio, nitakupeleka, tutakwenda mguu kwa mguu. Alikuwa ameshapika ugali pale, akauandaa, akauweka pale, tukakaa tukala. Basi yale yote niliyasahau, uoga wote ukanitoka. Ile siku ilipofika, tukaondoka tukaenda. Kufika kule nimepewa kama dakika 10 tu maelekezo namna ya kufanya lile darsa. Nikawekwa pale, wamechukua kiti wamemwekea pale pembeni, wakaniwashia pale redio kila kitu. Mtangazaji akawakaribisha watu, anambia shekhe, uko hewani, akanipa ishara, fanya darsa. Nikafanya darsa, nikabakisha kama dakika 15, nikaambia haya, naungana sasa na wasikilizaji wangu, nakaribisha huko maswali kuhusu darsa tulilozungumza, kama kuna maoni, masahihisho, karibuni. Simu zinaingia, pongezi napata, maswali najibu. Kipindi nikakifanya, wafanyakazi wote wa redio wakanikusanyikia pale, wakasema shekhe, una muda mrefu, una uzoefu wa kufanya vipindi kwenye redio. Nikamwambia ndio mara yangu ya kwanza. Wakashangaa. Mafanikio yalitokea kwa nani? Mwanamke. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye mwanamume akiona nimeharibikiwa, kimbilio lake ni kwa mkewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anarudi hapa nyumbani, anarudi nyumbani kwa mkewe Mama Khadija binti Khuwailid radhiallahu anha. Alipofika tu hapa karibu na mlangoni, Mtume yeye yuko hapa, anamuona, akamsoma mume, hali aliyotoka nayo siyo aliyorudi nayo. Na hapa ndiyo ubingwa wa mwanamke. Ubingwa wa mwanamke uko hapa, kumsoma mume alivyotoka nyumbani na alivyorudi. Nje huko kuna misukosuko mingi. Kama anaweza kuwa ni mfanyabiashara akapata hasara, akadhulumiwa, akirudi nyumbani hana furaha huyu mume. Sasa mke ni lazima amsome mume alivyotoka na alivyorudi. Mama Khadija binti Khuwailid akamsoma mumewe, akamwona huyu mwanamme ana jambo. Alisimama hapa mlangoni, akamshika mkono, akampokea mume, akaenda naye chumbani, akamlaza kitandani. Mtume sala salama anamwambia mkewe, zammiluni, zammiluni, nifunike, nifunike mke wangu. Mama Khadija akachukua shuka akamfunika mumewe, akakaa pembezoni mwa kitanda, anasoma, anapeleleza, ana jambo gani lililomfika mume wangu. Mtume sala salam akamwambia mkewe, laqad khashitu ala nafsi, e mke wangu, mimi naogopa lisije likanipata jambo baya. Hapa mwanamume amekata tamaa. Msikilize mtoto wa kike alivyojibu kumjibu mtoto wa kiume aliyekata tamaa, akamwambia kalla wallahi ma yukhzika Allahu abada, Na muapa Mwenyezi Mungu mimi, Mwenyezi Mungu hawezi akakufedhehesha wewe Muhammad. Akazitaja zile sifa zake Mtume kwamba wewe ni kadha, wewe ni kadha, wewe ni kadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam pale akapata nguvu. Wakina mama wa Kiislamu, hapa unakuja kuona ya kwamba kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallama alipoulizwa kati ya baba na mama nani mwenye haki zaidi, Mtume akasema mama. Akaulizwa mara ya pili kati ya baba na mama nani mwenye haki zaidi, Mtume akasema mama. Akaulizwa mara ya tatu kati ya baba na mama nani mwenye haki zaidi, akasema mama. Akaulizwa mara ya nne kati ya baba na mama nani mwenye haki zaidi, akasema baba. Ni kutokana na ukubwa wa majukumu aliyokuwa nayo mwanamke. Na tunamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtume wake maandalizi ya kwanza anayoyafanya ni kumwandalia mwanamke aliyekuwa mahili, mwenye kujitambua. Akina mama wa Kiislamu, nafasi hii hapa akina mama wa Kiislamu leo wameitupa. Mafundisho haya yaliyofanywa na mwanamke huyu wa Kiislamu wameyatupa. Akina mama wa Kiislamu wameyatupa mafundisho haya ya kumsoma mume anavyorudi na kusimama yule mwanamke akampokea mume mlangoni. Mafundisho haya yamechukuliwa na wanawake wawili tu sasa hivi. Mwanamke wa kizungu, tazameni zile tamthilia zao kwa nia ya kujifunza, lakini mwanamke wa kizungu anajua taimu mumewe anayorudi kazini, akisikia ile kengele inapigwa au mlio wa pikipiki kama wana pikipiki, au mlio wa gari kama wana gari, anakimbia haraka sana, anakuja hapa mlangoni, atamfungulia, akiingia atamshika mkono, atamkaribisha ndani, atamkalisha kwenye kiti na kumuuliza hali. Atakwenda kuchukua hata maji robo glasi tu atampa. Mwanamke wa pili anayefanya mafundisho haya yaliyofanywa na mwanamama wa Kiislamu ni mwanamke mwizi anayeiba waume wa watu. Ukienda kule utayapata hayo, lakini kwa yule mke wa ndoa kule nyumbani wataambiwa watoto, mpokeeni baba yenu. Hapo itakuwa amejitahidi sana, mpokeeni baba yenu. Au yule binti wanaokaa naye pale nyumbani akaambiwa mpokee baba. Kwanza kwa tahadhari nakupa, yule siye baba yake, yule ni mwanamke kama ulivyokuwa wewe, na vitu vyote ulivyokuwa navyo wewe na yeye yule pia anavyo. Yule siye baba yake. Kwani ni wasichana wangapi katika majumba walioletwa kusaidia kazi, ndio akaja kuwa mama mwenye nyumba, na yule mama mwenye nyumba akaondolewa? Hapa tuangalie, tupaangalie hapa na tuelewe, umuelewe mwanaume. Mwanamume yuko kama paka. Paka yule anayekuja mtu akapapasa pale juu ya mgongo wake ndiye rafiki yake. Akimwona anarudi atamkimbilia na kumsongazonga, nyau nyau nyau. Na mwanamume hivyo hivyo, mwanamume hupenda kuhengwa hengwa na kufanywa yeye kama vile yai lisivunjike. Hupenda kuthaminiwa na kuheshimiwa na kujaliwa. Mwanamume ndivyo alivyo. Mimi nikiwauliza waume wengi kwamba wewe sababu ya kuoa mke wa pili au watatu ni ipi, nikifanya upelelezi utasikia kwamba kule kwa bi mkubwa kule, hata kama umekwenda na dunia yote umejitwisha kichwani unampelekea, Hasimami kukupokea. Lakini kule kwa bi mdogo, hata kama ukienda na kashda yako tu umeiweka begani, atasimama na kukupokea na kukukaribisha ndani. Mwangalie mwanaume alivyo. Hupenda kuhengwa hengwa, kuthaminiwa na kujaliwa na kuheshimiwa. Hii ni nafasi yenu. Ndoa sehemu kubwa inashikwa na mwanamke, sio mwanaume, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna kitu alichokiumba kinachoitwa utulivu. Amekwenda kukiweka sehemu mbili tu. Huo utulivu huo alipouumba, akauchukua akaenda kuuweka sehemu mbili tu. Sehemu ya kwanza, ala lidhikrillahi tatma'inna alqulub. Utulivu umekwenda kuwekwa ndani ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiingia kwenye uwanja huo utapata utulivu. Sehemu ya pili, utulivu umekwenda kuwekwa kwa mwanamke. Mwanamume hana utulivu, utulivu anao mwanamke, na mwanamume anautaka utulivu. Mwanamume utulivu anaupata kwa mwanamke, na mwanamke mke asipompa utulivu mumewe, ataondoka yule nyumbani, atakwenda kutafuta mwanamke mwingine ampe utulivu, kwa sababu mwanamume anautaka sana utulivu, na yeye hana, na utulivu yeye anaupata kwa mwanamke. Mwanamke ndio mwenye kitu hicho kinachoitwa utulivu, anacho yeye. Akina mama wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jinsi alivyomuumba mwanamke na akamuweka mwanamke na akampamba mwanamke, mwanamke inakuwa kila kitu chake alichokuwa nacho yule mwanamke, kwa mwanamume kwake kinakuwa ni kizuri na kinakuwa ni kitamu. Kila kitu chake alichokuwa nacho yule mwanamke, mpaka lile jina lake mwanamke, mwanamume linambabaisha, kwake ni zuri na ni tamu jina lile la mwanamke. Siku moja nilipewa barua ya posa kupeleka sehemu, nikawaomba watu wawili wanisindikize. Tukaenda kule tukapokewa na mama mwenye nyumba, akaniambia kwamba nimepewa mamlaka na waume niwapokee, niwakaribishe, wenyewe wanakuja waume. Akawaleta watoto wake watatu, wawili wanaume, mmoja wa kike. Akaambia njoni muamkie wageni. Wale watoto wakawa wanatuamkia, kila anayetuamkia mimi namuuliza jina lake. Tulipofika kwa yule mtoto wa kike, ananiambia mimi jina langu ni Kuluthumu. Alafu kisha yule mama akawachukua watoto wake akaenda nao huko uwani, akatukaribisha pale, juisi kidogo na sambusa kidogo. Tunaendelea sisi kukaa pale, twazungumza, twapata kile tulichokaribishwa. Basi mmoja katika wale niliofuatana nao namsikia kila akikaa, mashallah, Bikuluthumu huyo. Kila nikikaa muda kidogo namsikia mashallah, Bikuluthumu huyo. Nikachoka, nikamuuliza, hivi wewe kimekupendeza nini kwa yule mtoto? Akacheka akafurahi, akaambia, Sheikh Suleimani, mke wangu humjui. Akachukua simu yake akanifungulia, akanionyesha, akaniambia mke wangu ni huyu, jina lake ni Kuluthumu. Sasa yule mtoto alipolitaja lile jina ambalo lafanana na jina la mke wangu, tayari ameshahamisha hapa mawazo yangu yote yako huko kwa Kuluthumu wangu. Hivi hapa tulipo hapa, mimi wala sipo na nyinyi, fikra zangu zote na mawazo yangu yote sasa hivi ni kwa Kuluthumu wangu. Jina la mwanamke mwanamume limemtetemesha, limembabaisha.
Nikawaambia ndio hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani kutokutaja majina ya wanawake. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu mwanamke aliyetajwa kwa jina ni mmoja tu, Mama Maryam tu peke yake, mama yake Nabii Isa alayhi salatu wasalam. Na kwa sababu maalum, kwa udhuru maalum, ndio maana ikabidi hivyo, kwa sababu ndiye mwanamke pekee aliyesemwa kwa ubaya, akaeleweka kwa ubaya, ameambiwa mama wa Mungu aliyemzaa Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kitabu hiki kitakatifu Al-Qur'anul Karim ikabidi amsafishe mwanamke huyo kwa kumtaja jina lake. Lakini kama ingekuwa si hivyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asingelitaja jina la mwanamke yeyote katika Qur'an, kwa sababu mwanamke kila kitu chake kinakuwa ni kizuri kwa mwanamume na kinakuwa ni kitamu mpaka jina lake. Sasa kama hilo jina la huyo Kuluthumu wako lingekuwa ndio limetajwa sana kwenye Qur'ani, na wewe ndio imamu unatuswalisha, swala zipo sisi, umekwisha haribu swala zetu kwa ajili ya huyo Kuluthumu wako. Sasa hapa ndio utakuja kuona yule mwanamke anatakiwa ajitambue kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ule utulivu ule ameuweka kwake, na yule mwanamume anautaka sana ule utulivu, na ule utulivu mwanamume anaupata kwa mwanamke. Ndoa nyingi zinavurugika, zinavunjika. Ukifuatilia, ukisikiliza kesi zile, unakuja kukuta ya kwamba ni kwa sababu mwanamume amekosa utulivu. Pamoja na kwamba wanaume wengine sisi hatuna shukurani. Maanake mwanamke anaweza akajitahidi kadiri ya kujitahidi, lakini wanaume wengine hatuna shukurani, na asishukuru na asithamini. Lakini pale inakuwa ya kwamba yule mwanamume amekosa utulivu. Mwanamke lazima ajitambue, aijue nafasi yake. Ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa haishi kumtaja Mama Khadija kinywani pake, mpaka Mama Aisha anasema hakuna mwanamke niliyemuonea wivu kama Mama Khadija, pamoja na kwamba sikumuona. Wakati mwingine alikuwa anamsukuma, hebu tuondolee kelele zako kwa huyo Khadija wako, huyo bibi kizee wako huyo. Mwenyezi Mungu amekupa mwanamke mdogo kabisa, mbichi kabisa, kwa nini usistarehe naye huyo? Ikawa kutwa Khadija Khadija, Mtume anamwambia we, ni lazima mwanaume awe na shukurani. Unaona hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam haina ya maana ya kwamba mume akienda akioa mke mwingine basi yule wa zamani ndo hafai. Ni lazima mwanamume awe na shukurani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema pale nilipokuwa na huzuni, mke wangu Mama Khadija alinipa lile pumbazo la moyo ya kuyasahau yale yaliyokuwa magumu. Huu ndio ubingwa wa mwanamke, ndiyo nafasi ya mwanamke. Akina mama wa Kiislamu, ukitaka ndoa kule nyumbani iwe tamu na ipendeze, yule mume naye pia umhesabu katika hesabu ya watoto wako. Yaani kama kule nyumbani kuna watoto wawili au watatu, au kama huna mtoto, basi yule umhesabu katika watoto wako. Mwanamme ni mtoto. Zile tabia walizokuwa nazo watoto, mchunguze mume na yeye anazo zile tabia za kususasusa, za kukasirika kasirika, abembelezwe hata kule katika kula wakati mwingine. Kama alivyokuwa mtoto na yeye hali kadhalika ni hivyo hivyo. Nilisafiri siku moja, nilikwenda Mwanza. Sasa nina tabia ya kwamba kesho nikiwa ninarudi namwambia Bi Fathia, mke wangu, kesho Mungu akipenda narejea, kwa sababu nakuwa na furaha. Nitamkuta mke wangu, watoto wangu, tutakaa, tutazungumza, tutakula pamoja.
Nitamweleza jinsi nilivyokuwa safarini huko, na wao watanieleza habari za pale. Nikamweleza mke wangu, kesho Mungu akipenda narejea nyumbani. Basi asubuhi nikaja kuchukuliwa pale alfajiri, nikapelekwa msikitini, nikaswali. Kumaliza wakanichukua wakanipeleka pale stendi ya basi. Nikapanda basi, nikakaa pale. Nimemkuta kijana mmoja ameshakaa katika siti, na yeye amekuwa ni jirani yangu. Basi yule kijana akaniambia, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kukaa pamoja na shekhe, kwa sababu nilikuwa ninakuona tu katika televisheni na kukusikia katika maredio, katika ziara yako ya hapa Mwanza, na kukuona katika misikiti mbalimbali hapa Mwanza ulivyokuwa unatoa mihadhara yako. Mwenyezi Mungu amenijalia, amekuja kuniweka tukae pamoja katika safari hii. Alhamdulillah. Yule kijana ananiambia amefurahi. Safari imeanza, tunatoka Mwanza tunarejea Dar es Salaam. Tunafika maeneo ya Shinyanga, yule kijana ananiambia, shekhe, hapa nina jambo zito kabisa, lakini naogopa kukuambia. Namwambia niambie, kama nitaweza kukusaidia nitakusaidia. Akaambia, shekhe, nimeletewa message hapa na mke wangu, ananiuliza huyo uliyekaa naye jirani yako ni mwanamke kama mimi huku nyumbani au ni mwanamume mwenzio? Nikamwambia hilo ndio umeshindwa kumjibu. Nimemjibu kwamba huyu niliyekaa naye ni mwanamume mwenzangu. Tena shekhe alikuja hapa Mwanza katika ziara ya kututembelea sisi katika kazi za dini, hakubali. Sasa ananiomba nifanye huku video call ili kule apate kuona, ahakikishe. Nikamruhusu yule kijana akafanya pale video call, naona kule anafurahi kabisa. Akaniamkia, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, shikamoo shekhe, nawatakia safari njema. Safari inaendelea. Tukikaa kidogo, yule kijana anaambia kuna message huku imekuja, mke wangu anatutakia safari njema. Naambia alhamdulillahi rabbil alamin. Tunafika Singida, yule kijana ananiambia, ambia shekhe, mke wangu ameniomba ruksa ya kwenda sokoni. Nikamuuliza, vipi, umeshampa ruksa? Akasema nimeshampa ruksa ya kwenda sokoni. Aliporejea akamfanyia video call, anamuonyesha, mume wangu nimesharudi, nimenunua na sasa hivi niko jikoni, angalia ninavyotayarisha chakula. Yule kijana anafurahi. Tukikaa nawatakia safari njema. Mimi huku Bifatihia hata message hajanitumia kuniuliza tu mume wangu umeamshwa salama, umewahi safari, hakuna. Nikakasirika. Mwangalie mwanaume. Tunafika Morogoro, nikamtumia message, nikamwambia mke wangu washindwa hata kuniuliza vipi, umewahi safari, umeamshwa salama, afya yako njema. Baadaye ndo akanipigia akajitetea. Nikamwambia nimekusamehe mke wangu. Akina mama wa Kiislamu, salamu, hali ya kutoka ndani ya kinywa cha mwanamke kumwambia mwanaume, kwa mwanamume kwake ni jambo kubwa mno. Siku moja tuko mjini, tumekaa sehemu tulikuwa tunakula mchana, wakati wa mchana ukafika, tuingie hapa hoteli tule. Basi nikasikia message tu imeingia katika simu ya mmoja wetu, nikamwambia message hiyo, akaisoma. Mkewe anamwambia asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mume wangu nakutakia mchana mwema. Basi ile message tulionyeshwa sisi sote pale.
Mwangalie mwanamume alivyo. Kwa sababu gani? Mwanamke kila kitu chake kwa mwanamume ni kizuri na ni kitamu. Ile nafasi yake mwanamke lazima aijue, na ni lazima ile ndoa kila siku ifanywe kuwa ni mpya. Na nakutahadharisha, ndoa yako usikubali iendeshwe na mtu, sio mama yako wala sio mama mdogo, mama mkubwa, bibi, shangazi. Ndoa yako iendeshe mwenyewe, kwa sababu yule mwanamume unakaa naye wewe, hawakai naye wao, na kila mwanamume na hila zake. Ndoa nyingi zimeharibika kwa sababu watu kuchukua ushauri wa pembeni usiofaa katika kuendesha mtu ndoa yake. Yule mwanamume unakaa naye wewe, na kila mwanamume na hila zake. Kwa hiyo hapa ni lazima pazingatiwe, paangaliwe. Ni lazima pazingatiwe, paangaliwe. Na mara nyingi sana wanaume wengi tuliokuwa wengi Uislamu hatuujui. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawaendi kwenye darsa, hawakai kwenye darsa. Lakini ukitembea darsa za akina mama unazikuta, na wakaitwa waalimu kama hivi nilivyoitwa mimi, nikaweza kuzungumza maneno ya dini. Waume wengi hawaendi katika darsa, hawakai darasani, hakuna darsa za wanaume. Siku moja asubuhi tunatoka msikitini, wale niliofuatana nao wale wakaja wakamuona mzungu yuko pamoja na mkewe, wanakimbia jogging, wanafanya mazoezi. Wakaniita, shekhe, shekhe, naam, mwangalie waangalia wazungu wanavyopenda wake zao, anafanya naye mazoezi mkewe, wanakimbia wote jogging. Nikaambia marofa nyinyi hamjausoma Uislamu. Alivyofanya mwanamume wa kizungu kukimbia jogging na mkewe, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya vile vile anavyofanya mwanamume wa kizungu, Mtume alifanya, ni sunna ya Mtume ile. Katika nyinyi ni nani sasa anayekimbia na mkewe akafanya naye mazoezi? Na ukilifanya jambo kama hilo, watasema huyu mwanamume amerogwa huyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya mashindano na wake zake, akashinda, wakakasirika. Akaambia basi siku nyingine tutafanya tena mashindano. Wakafanya tena mashindano siku nyingine, Mtume akajilegeza, wakashinda. Wakafurahi, wana huyo mwanaume mzima huyo tumemshinda. Huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, pia anakuwa ni baba wa familia. Angalia ile nafasi yake. Waume wengi wakirudi nyumbani utawasikia katika mabaraza, kwani huyo mwanamke au watoto wanathubutu mimi kunisogelea? Nikirudi nyumbani wao wanaingia vyumbani mwao au wanakwenda kukaa huko uwani. Hakuna mtu anayethubutu kukaa karibu na mimi. Hajausoma Uislamu mwanaume huyo, hajaujua Uislamu mwanaume huyo. Kuna siku moja nilikuwa nao mjini, wakamwona mzungu amekuja pale karibu na sisi na gari, ameshuka akazunguka kule kushoto, akafungua mlango, akamfungua mkanda mkewe, akamshika mkono, akamshusha kwenye gari, akaufunga ule mlango, akamkamata mkono mkewe, wakaingia dukani supermarket. Wakaniambia hivyo hivyo, shekhe, angalia jinsi wazungu wanavyowapenda wake zao. Amemfungulia mlango, amemfungua mkanda, amemshika mkono, na yule ameingia naye dukani. Nikaambia tusiondoke hapa mpaka watoke. Walipotoka Wamebeba vitu vyao wakafika pale, vikawekwa chini. Yule mume akafungua ile buti ya nyuma, akapanga mizigo yote, akafunga. Tukamwona amemshika mkono mkewe, akafungua mlango wa gari upande ule wa kushoto, akaingia, akamfunga mkanda, akafunga mlango, akazunguka kule kulia, akapiga gari moto, akaondoka. Wakaniambia, unaona alivyofanya? Nikaambia alivyofanya mwanamume wa kizungu kwa mkewe, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndivyo alivyofanya kwa wake zake. Alikuja na mwana Aisha radhiallahu anha, amepakiwa katika ngamia. Alishuka kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliposhuka chini akakanyaga ardhi, akaweka paja lake Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamshika mkono mwana Aisha, akashushwa katika ngamia. Mguu wa mwana Aisha ulikuja kukanyaga paja la Mtume. Huyu ni Mtume wa Mwenyezi Mungu, ameshikiliwa mkono mpaka mguu wa pili ulipokwenda chini na ule ukaenda chini, akamwachia, akamfunga ngamia wake, akamshika mkono mkewe, wakaondoka walikokwenda, wakaenda. Waliporudi Mtume sala salama akaweka tena paja lake, mwana Aisha akapanda mguu wake ukiwa na kiatu, akapanda pale juu ya paja la mumewe, akapandishwa juu ya ngamia. Mtume sala salama akamfungua ngamia, akapanda, akaondoka. Nikawauliza, ni nani kati yenu nyinyi anayefanya hivi nyumbani kwake kumfanyia mkewe? Haya mafundisho yamechukuliwa na wazungu, ndo wanafanya. Mtu mmoja kutoka nchi za Kiislamu alikwenda Ulaya kutembea wakati wa likizo yake. Aliporudi wakamuuliza, hebu tuambie wewe Ulaya umekiona kitu gani huko katika Uislamu? Akasema, Ulaya mimi nimeuona Uislamu, lakini sikuwaona Waislamu. Na huku kwetu huku Waislamu wapo, lakini Uislamu haupo. Sasa hivi ndivyo tunavyotaka sisi tuishi Kiislamu. Jirani yangu hapo ni Mchaga, nyumbani kwangu kule Dar es Salaam, anamwambia Bi Fathia, kinachonipendeza mimi kwa mumeo akitoka asubuhi msikitini kuchukua fagio akaufagia uwanja, mimi nalifurahia sana jambo hili. Akamwambia, basi na wewe mwambie mumeo. Alipomwambia akaambiwa, we nitakuvunja ufe, kama umeshindwa kukaa hapa ondoka, nenda nyumbani huko. Akarudi tena kwa mke wangu siku nyingine, akamwambia, nilijua tu kwamba majibu nitakayojibiwa yatakuwa si mazuri kwa mume wangu. Nimejibiwa ya kwamba kama nimeshindwa kukaa hapa niondoke, lakini mimi najua shekhe kinachomfanya yeye achukue fagio afagie uwanja si kingine, ni Uislamu. Nasikiliza sana redio yenu ile ya Kiislamu, yale mafundisho ya ndoa, jinsi mwanamume mume na mke wanavyotakiwa kuishi, kwamba ndani yake pia lazima kuwe na urafiki ndani ya ile ndoa, ndio ile ndoa inakuwa tamu. Sasa kama tutaishi Kiislamu, wasiokuwa Waislamu kutokana na uzuri wa mafundisho ya Kiislamu watakuwa Waislamu, wataufuata ule Uislamu, wataingia katika Uislamu. Akina mama wa Kiislamu hapa tunatakiwa tupaangalie hapa. Nimesema kwamba ile ndoa asilimia kubwa inashikwa na mwanamke, sio mwanaume. Na ukitaka ile ndoa kule nyumbani iwe tamu na iwe mzuri na inapendeza, hebu yule mume yule umtie katika hesabu ya watoto wako. Maswali wanaouliza watoto kumuuliza mama ndiyo hayo hayo, na yeye baba naye anauliza hayo hayo, na yeye ni mtoto.
Asubuhi lazima mama amke awaandae watoto kwenda shule. Alafu utasikia mama, viatu vyangu sivioni, akatafute aje kumpa. Mimi daftari zangu sizioni, akatafute aje kumpa mkononi. Na baba ni hivyo hivyo, yule mume lazima asubuhi mama amke kumwandaa mume wake ili apate kwenda kazini. Utaanza kusikia hapo, mkanda wangu uliniwekea wapi? Ukatafute uje kumpa. Viatu vyangu viko wapi? Ukatafute uje kumpa. Na yeye pia ni mtoto, ametolewa mikononi mwa mama yake, ameingizwa tena mikononi mwa mkewe, ambaye ndiye anakuwa sasa mama yake pia, wa kumlea yeye yule. Na ile tabia ya watoto ya kususasusa na mume ni hivyo hivyo. Unaweza ukapika chakula ambacho watoto hawakipendi, watasusa kula, basi umbembeleze, basi mwanangu leo kula, kesho insha Allahu taala nitakupikia iko chakula unachokipenda. Na mume anaweza akarudi akasusa kile chakula, umbembeleze, basi mume wangu kula. Na ni lazima mwanamke ajitahidi akae na yule mume wale wote chakula. Katika kula chakula, mke akakaa na mumewe kula chakula, ndani yake kunapatikana baraka nyingi. Kwanza maisha yanapangwa wakati baba na mama wamekaa pamoja wanakula. Wakati wanakula wanaweza wakazungumza miongoni mwa mambo yao ya kimaisha. Mtoto wetu ndio anamaliza shule, je, asipochaguliwa kwenda sekondari tumfanyie nini? Jambo hili linaweza likazuka wakati wanakula chakula. Mke kuwa karibu na yule mume, kitu kinachowapeleka wanaume huko nje sio mengine, ni haya tu. Tena wakati mwingine unaweza ukasikia bwana fulani mtaa fulani ana mwanamke huko, alafu watu wakasema lakini mwanamke mwenyewe ukimuona wa ovyo, yani tofauti na mkewe alivyo, anapendeza, ametimia idara zote. We kilichompeleka kule ni utulivu, amekosa utulivu huko, pamoja na idara zote zimetimia. Kuhengwa hengwa tu kule, kuheshimiwa, kuthaminiwa. Hiki ndio kinachomsumbua mwanamke, mwanamume, kujaliwa. Nilikuwa Arusha kule, kulikuwa na kesi, yule baba mwenye baba amemchukua yule binti wa kazi pale nyumbani, amekwenda naye kwao, amekwenda kumuoa, amepanga pale nyumba, amemwekea furniture, amemuweka yule pale mke naye. Bi mkubwa sasa hakubali, ugomvi, kesi inasemwa. Katika mambo aliyoyazungumza yule mume akasema, nimechoka, kila siku nikirudi anaambiwa huyu binti ndio asimame kunipokea mimi, anaambiwa yeye ndio aniandalie chakula, yeye ndiyo kadha, yeye ndiyo kadha. Nimeamua kulikamilisha hilo jambo. Ndio maana nakwambia ya kwamba yule naye ni mwanamke kama wewe, vitu vyote alivyokuwa navyo yeye yule na wewe unavyo, na ulivyokuwa navyo wewe na yeye anavyo. Ikiwa kila siku wajiendekeza, kamwekee baba maji bafuni, kafanye hivi, kafanye hivi, kesho utamkuta anamuogesha yule baba. Usilie na mtu, ile milango umeifungua mwenyewe. Mume hupenda kuhengwa hengwa, kujaliwa, kuthaminiwa.
Kufanywa kama mtoto mdogo vile. Akiyakosa hayo atakwenda kuyatafuta kwingine. Sasa haya yanabidi yaangaliwe, yanabidi yaangaliwe. Uislamu umemthamini sana mwanamke, umempa nafasi kubwa sana mwanamke, ni kutokana na majukumu aliyokuwa nayo. Moja katika majukumu aliyokuwa nayo mwanamke ni kwamba Mwenyezi Mungu ule utulivu amekwenda kuuweka kwa mwanamke. Yule mwanamume hana hicho kitu kinachoitwa utulivu, na yule mwanamume anautaka utulivu. Utulivu mwanamume anaupata kwa mwanamke. Mama pia na yeye anakuwa ni mwalimu, anakuwa ni daktari. Mtoto akizaliwa, baba yule utamsikia, anamsikia anasema baba, mama, kaka. Baba yule anashangaa, hey, huyu anasema. Hii kazi imefanywa na mama, ndiye aliyetia yale maneno kinywani mwa mtoto. Mama pia anakuwa ni mwalimu. Ule utulivu ule yule mume kwanza anaupata kwa mke. Kwa hiyo mke ana jukumu pia ya kumlea yule mume, alafu pia ana jukumu la kuilea ile familia. Moja katika kazi zake mama anakuwa yeye pia ni mwalimu. Mama pia anakuwa yeye ni daktari. Mtoto akiumwa, akimpeleka hospitali, yule daktari hawezi kumtibu mpaka amuulize mama, kwani ikifika jioni anakuwa na hali gani huyu mtoto? Ukimpa ziwa anakubali. Na wakina mama wamepewa ilmu ambayo yule daktari ana ya kuweza kujua yule mtoto mahali gani panamuuma. Mama atapeleleza, atakuja kujua huyu kinachomhangaisha ni tumbo. Akimpeleka kule hospitali, yule daktari mama atamwambia tumbo linamsumbua, na daktari akimpima atakuja kuona ya kwamba kinachomsumbua yule mtoto ni tumbo. Kwa hiyo mama pia yeye anakuwa ni daktari. Majukumu aliyokuwa nayo mwanamke ni makubwa, na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amempa nafasi tatu yule mwanamke, mwanamume amepewa nafasi moja. Akina mama wa Kiislamu, mujitambue, muitambue nafasi yenu aliyokupeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamke ni mtukufu na ni bora na ni wa thamani zaidi. Akina mama wa Kiislamu, sasa hivi kansa imekuwa ni nyingi kwa wanawake. Kuna kansa ya matiti, kuna kansa ya mlango wa kizazi, kuna kansa ya ngozi. Mwanamke jinsi alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwili wake ni tofauti na mwanamume. Mwanamke mwili wake unakuwa ni body fats, sehemu kubwa ya mwili wa mwanamke umefunikwa na mafuta, na yale mafuta yana kazi maalum. Kazi ya kwanza ya yale mafuta atakapobeba ujauzito ni kuutanua ule mwili wa mwanamke, ili ndani ya mwili wa mwanamke aweze kukaa mtu mwingine. Mwanamume yeye mwili wake unakuwa ni pure muscles, umefunikwa na misuli, ni mgumu kwa ajili ya kazi ngumu kama vile kuvunja mawe. Ingawa leo watu wanaambiwa 50 kwa 50, 50 kwa 50 bwana. Ikiwa mwanamume anaendesha semi trailer, basi na mwanamke naye aendeshe semi trailer. Mwili wa mwanamke ni tofauti na mwanamume. Mwanamume yeye ni pure muscles, mwili wake umefunikwa na misuli kwa ajili ya kazi ngumu.
Na mwanamke yeye anakuwa ni body fats, mwili wake umefunikwa na mafuta. Hata kama ataendesha hilo semi trailer, amepakia makontena, anapeleka Zambia, anapeleka Kongo, akafika Mbeya, anaingia yule mwanamke kwenye ada zake, lile semi trailer aendeshi tena. Zinapokaribia tu zile ada zake, kuingia katika ada zake, mwili unabadilika, anajihisi anaumwa, tumbo linamuuma, ule ufanisi wa kazi haupo tena kwa mwanamke. Sasa hiyo 50 kwa 50 inatoka wapi? Yale mafuta kazi yake ya kwanza kuutanua mwili wa mwanamke, atakapobeba ujauzito aweze kukaa mtu mule ndani ya mwili wake. Kazi ya tatu ya yale mafuta, yanahitajika katika kiwanda cha kutengeneza maziwa ya mtoto ndani ya mwili wa mwanamke. Maziwa yanatengenezwa wapi? Ndani ya mwili wa mwanamke yanatengenezwa katika mamalia glands. Hapo ndipo yanapotengenezwa maziwa. Yale mafuta nayo pia yanahitajika yapelekwe kule kiwandani ndani ya mwili wa mama ili yakatengenezwe maziwa ya mtoto. Lakini yale mafuta wamekuja kujua wanasayansi katika chuo kikuu cha sayansi cha Toronto nchini Canada, Canadian Association of Anatomists, chini ya daktari bingwa wa mambo ya embryology and anatomy Professor Keith Moore, wamekuja kujua ya kwamba yale mafuta yaliyopo ndani ya mwili wa mwanamke yana tabia ya kuabsorb, kunyonya mionzi ya jua ya aina ya ultraviolet rays, infrared rays na x-rays. Yale mafuta yanavuta, yananyonya ile mionzi ya jua, inamuingia mwanamke katika mwili wake. Yakiingia ndani ya mwili wake, kuna kitu pale kinaitwa carcinogenic, anapata kansa sasa ya ngozi. Wamekuja kujua sasa hivi kwamba vazi la hijabu ya kisheria ya mwanamke wa Kiislamu kama ilivyofundishwa katika Uislamu inakuwa ni kinga ya kumkinga yule mwanamke sasa asipate ile mionzi ya jua isiingie ndani ya mwili wake. Anapokuja naangalia, wamerudi kule kule kwenye Uislamu, kwenye fiqh ya Kiislamu, wanasema kwamba lile vazi latakiwa liwe pana, lisionyeshe shepu yake yule mwanamke, liwe pana ndio linafanya kazi. Sasa atakapokuwa yule mwanamke amejifunika kisheria inavyotakikana, ikaangushwa ule ushungi wake katika kifua chake na nyuma ya kule ya mgongo wake, mikono yake ikawa iko ndani, amevaa na ile nguo yake ya ndani, lile baibui la ndani amevaa, ule mtandio wake ule ukaja ukafunika kuanzia kichwani kwake mpaka mgongoni kwake na kwenye kifua chake. Akishavaa hivyo, ile mionzi ya jua inapokuja ya aina ya ultraviolet rays, infrared rays na x-rays inapopiga katika nguo yake, mambo yanabadilika. Ile mionzi inakuwa ni dawa kwake mwanamke, inakwenda kuipika ngozi yake, inakuwa soft kabisa, inakuwa laini kabisa, na anakuwa na rangi moja tu tokea utosini mpaka nyayoni, tofauti na yule mwanamke ambaye mgongo wazi, kifua wazi, akipigwa na ile mionzi ya jua, zile sehemu ambazo nguo haijafika kunakuwa ni kweusi, kule ilikopita nguo ndo kutakuwa kweupe. Utakuta mwanamke huyu anakuwa hapendezi, anakuwa na rangi mbili, anakuwa havutii.
Lakini mwanamke mwenye kujistiri kikweli kweli kabisa, ngozi yake atakapozitoa zile nguo zake kumtolea yule mwenza wake, kunakuwa na stimulation, kunakuwa na msisimko katika macho ya mwanamume atakapoiangalia ile ngozi, kunakuwa na mvuto. Hapa sasa kiwango cha joto pia katika mwili wa mwanamke kinaongezeka. Mtu wa kawaida asiyeumwa anakuwa na nyuzi joto 37, lakini mwanamke mwenye kujistiri kiwango cha joto kinaongezeka. Mwenza wake akimwegemea, lile joto linampa stimulation iliyokuwa kubwa, anakuwa na ile hali ya kurejea rejea kula lile tunda. Katika tafiti za sasa ndio wamekuja kujua kwamba kumbe vazi la hijabu la kisheria la mwanamke wa Kiislamu inakuwa pia ni dawa kuongeza nguvu za kiume za yule mume. Hizi ni katika tafiti za sasa. Na ile stimulation inakuwa ni kubwa, msisimko kwa mume. Na jinsi mume atakavyoiangalia ile ngozi ya mkewe inapikika, inakuwa ina mvuto wa hali ya juu sana, na anakuwa na rangi moja tu. Hizi ni katika tafiti za sasa. Kwa hiyo akina mama wa Kiislamu mutembee kifua mbele. Nilipokuwa Iringa siku moja katika redio Kiblatain nafanya kipindi pale cha dini ya Kiislamu, nikalizungumza hili, nikapigiwa simu na mwanamke ambaye sio Muislamu, akaniuliza, ambia shekhe, mimi ni daktari, kumbe ni hivi ulivyozungumza ni hivyo, ni hivyo, ni sahihi kabisa kwamba mwanamke mwili wake una absorb, unanyonya ile mionzi ya jua ya aina ya ultraviolet rays na infrared rays, na anapokuwa amejifunika vizuri, amestiri mwili wake, ile mionzi haingii, inakuwa kwake ni dawa. Akaniuliza, shekhe, sasa mimi sio Muislamu, ni Mkristo, lakini mimi ni daktari, je, naruhusiwa kuvaa vazi hilo? Nikamwambia unaruhusiwa. Baada ya mwezi mmoja napigiwa simu, naambiwa ameslimu. Uislamu ni mzuri. Uislamu ule tunaubomoa sisi wenyewe Waislamu. Jana nimezungumza na walimu wanafunzi wa madrasa, nimezungumza haya na kulikuwa na wakina dada pale wapo, wakina mama wapo pale, na wakaniambia shekhe, tunashukuru kwa kutufahamisha. Manake leo mtu anaona kwamba eti mwanamke kumfunika funika ni kumuonea, kumnyima haki zake. Uislamu eti umemkandamiza mwanamke, kama yule mwanamke aliyeslimu kule Ulaya, magazeti yote yakamshambulia ya kwamba sasa hivi atakosa haki zake, atakosa kucheza densi, akachanganyika na wanaume akakumbatiwa, atakosa kuvaa miniskirt, ili kuonyesha ule Uislamu kwamba sio kitu cha maana, ni kitu kilichokuwa cha hovyo. Akina mama wa Kiislamu sasa hivi watu wanaurejea Uislamu, wanautazama Uislamu, wakati sisi wenyewe Waislamu tunaukimbia Uislamu, wasiokuwa Waislamu wanaukimbilia Uislamu kutokana na mafundisho ya dini ya Kiislamu katika maisha ya ndoa ya mume na mke, jinsi Uislamu ulivyofundisha, nafasi aliyopewa mwanamke katika Uislamu. Wao wanasema kwamba Uislamu umemkandamiza mwanamke, umemuonea mwanamke, umemdhulumu mwanamke. Kumuendeleza mwanamke ndio hivyo, kumchukua mwanamke chupi na sidiria akapitishwa katika Miss World au Miss Tanzania, wanaume wamekaa pale katika meza, Wakapita eti na vazi la ufukweni, chupi na sidiria, huku sio kumdhalilisha mwanamke, lakini mwanamke mwenyewe na yeye amekubali kudhalilika. Ndiyo maana mwanamke sasa hivi ameteremka kuwa chini kabisa. Wasiokuwa Waislamu mwanamke wamemdunisha, ile thamani ya mwanamke haipo sasa hivi, na kwa kuwa wameikubali wenyewe wanawake ile thamani yao kuiporomosha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaachia. Hii ni adhaba. Hebu katika jiji kama la Dar es Salaam, hebu nenda kaangalie tu pale katikati Kariakoo, inavyojulikana kama chakula kinapikwa mahali kinauzwa, yule anayekihitaji kile chakula ndiyo anakwenda pale mahali panapouzwa chakula akakaa kala. Lakini sasa hivi sio hivyo, yule mwanamke ndio apite sasa kuchukua oda. Zile safari anazokwenda kutwa mzima, amebeba huku supu, chai, maji ya kunywa, nini nini, anampelekea yule mlaji, ndo anapelekewa. Ile ni adhaba. Ile nafasi yao aliyowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wameikataa. Alafu na wale wenyewe wanaokwenda kule kupelekewa kile chakula hawana Uislamu. Nimeshuhudia binti wa Kiislamu amefika pale, mimi niko dukani nanunua vitu, nimekuja kuchukua oda, nikuleteni nini na nini. Kijana mmoja anamshika yule binti kifua chake, yule binti anamwambia mimi sitaki, anamwambia toka basi na chai yako peleka huko. Yule binti akarudi chini. Nikamuonya yule kijana, kama wewe ni Muislamu muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, musiwadhalilishe hawa wanawake. Uislamu umemtukuza mwanamke. Kwa hiyo sasa hivi nikifanya hii darsa kwa njia ya redio au televisheni, nikalizungumza lile vazi la mwanamke wa Kiislamu, faida zake, wasiokuwa Waislamu wanawake wananiuliza, shekhe, sisi sio Waislamu, je, tunaruhusiwa kuvaa? Nawaambia kwamba munaruhusiwa kuvaa. Huu ndio Uislamu. Kansa zimekuwa nyingi, kansa ya ngozi, kansa ya mlango wa kizazi, kansa ya matiti. Uislamu umekuja kuelekeza pia kwamba mwanamke amnyonyeshe mwanawe maziwa yake miaka 2 kamili. Walwalidatu yurdhina auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma radhaa. Na wazazi wanawake waliozaa wawanyonyeshe watoto wao maziwa yao, sio ya kopo, wawanyonyeshe watoto wao maziwa yao kwa muda wa miaka 2 iliyokuwa kamili. Liman arada an yutimma radhaa, kwa mwenye kutaka kutimiza malezi yaliyokuwa bora. Qur'ani sura ya 2 aya 233. Maneno haya yalisemwa karne ya 7. Toka yamesemwa maneno haya mpaka leo ni miaka 1400, karne 14 zimetimia. Kuanzia mwaka 1940 mpaka 1960 mataifa ya Ulaya, Amerika, Asia na Afrika waliendesha kampeni kubwa kabisa duniani ya kwamba maziwa ya kopo ndiyo bora kwa mtoto kuliko maziwa ya mama yake. Lakini ghafla mwaka 1970 wakabadilisha mwelekeo, wakasema maziwa ya mama ndiyo bora kwa mtoto, na muda wa kunyonyeshwa mtoto maziwa ya mama yake ni miaka 2 kamili. Likachukuliwa hilo jambo likaingizwa kwenye kalenda ya Umoja wa Mataifa, kila tarehe 1 mpaka tarehe 7 ya mwezi wa 8 kila mwaka ni wiki ya unyonyeshaji duniani. Jambo hili linasimamiwa na serikali zote dunia mzima, linasimamiwa na Umoja wa Mataifa, linasimamiwa na mataifa yote, linasimamiwa na shirika la afya duniani WHO, linasimamiwa na shirika linaloshughulikia masuala ya watoto UNICEF. Dunia mzima sasa hivi maziwa ya mama ndiyo bora kwa mtoto, na muda wa kunyonyeshwa mtoto maziwa ya mama yake miaka 2 kamili. Uislamu ulikuwa ndio dini ya kwanza kulisema jambo hili. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ndiye mwanadamu wa kwanza na mtume wa kwanza kulisema jambo hili. Qur'ani ilikuwa ndiyo kitabu cha kwanza kulisema jambo hili. Jambo hili ni la Kiislamu. Uingereza inakuwa ndiyo taifa la kwanza katika mataifa ya Ulaya limekumbwa na utapiamlo. Aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza David Cameron akaunda tume kuchunguza imekuwaje. Uingereza ni moja katika mataifa makubwa duniani kijeshi, kiuchumi, kiteknolojia, kisiasa, kiushawishi. Imekuwaje huko kwamba kumekumbwa na utapia mlo? Ikaundwa tume ikachunguza, ikaja ikaonekana wanawake wa Uingereza wameacha kuwanyonyesha watoto wao maziwa yao, wamekimbilia maziwa ya kopo. Akasimama katika bunge la Uingereza David Cameron akawaambia ya kwamba ili tatizo hili limalizike, jawabu lake ni Qur'ani sura ya 2 aya 233. Wasiokuwa Waislamu wanauelekea Uislamu ili wapate kutatua matatizo yao. Wanaona kabisa kwamba Uislamu ndiyo jibu, Qur'ani ndiyo jibu. Akaambia kwamba wanawake wa Uingereza na dunia mzima, mwanamke amnyonyeshe mwanawe maziwa yake kwa muda wa miaka 2 kamili, kwa mwanamke anayetaka kutimiza malezi yaliyokuwa bora. Maziwa ya mama yana nini? Na kwa nini muda wa kunyonyeshwa mtoto Qur'ani ilisema ni miaka 2? Kwani kuna nini katika miaka 2? Yule mtoto anapokuwa yuko ndani ya tumbo la mama yake, yule mtoto anakuwa ndani ya kitu kinachoitwa membrini, ndio anakuwepo mule mtoto. Kiswahili tunasema chupa. Anakuwa ndani ya ile chupa yule mtoto. Yule mtoto anakuwa amezungukwa na maji, amniotic fluid. Yale maji kazi yake ni kumzuia yule mtoto asimguse mama na mama asimguse mtoto. Yale maji yanamfanya yule mtoto ajione kama amewekwa hewani tu hapo, hajagusa popote. Yale maji ndiyo yanayomzuia yule mtoto asipate mitikisiko ya nje ya tumbo la mama. Mathalani, kama mama atakuwa anatwanga nafaka, basi atwange tu, ule mtikisiko yule mtoto haupati. Mama analima shamba, ule mtikisiko yule mtoto halapati. Mama anapasua kuni, ule mtikisiko yule mtoto wala haupati. Ikiwa mama ameinama hivi anafua, yule mtoto ule muinamo wala hauoni, anajiona amekaa sawa sawa. Yale maji kazi yake ni kumzuia yule mtoto asimguse yule mama na mama asimguse yule mtoto, na kumzuia mtoto na ile mitikisiko ya nje ya tumbo la mama yake asiipate. Mawasiliano ya mama na mtoto pale ni ile kamba yake ya kitovu yule mtoto, umbilical cord, ambayo inatoka kwa mtoto inakwenda kwa mama, na ikifika kwa mama inakwenda kuungana na placenta, lile kondo la nyuma la uzazi. Ndio ile umbilical cord, ile kamba ya kitovu Inaungana na ile placenta, na ile placenta inakuwa iko nje ya fuko la uzazi, inakuwa iko nje ya uterus. Ile placenta kazi yake ya kwanza ni kumzuia yule mtoto pale asizunguke anavyotaka yeye, yule mtoto azunguke anavyotaka Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anataka yule mtoto azunguke vipi? Mwenyezi Mungu anataka yule mtoto azunguke kulia kwenda kushoto. Mahujaji huizunguka Alkaaba kulia kwenda kushoto, na yeye anatakiwa hivyo hivyo azunguke kulia kwenda kushoto. Kullu mauludin yuladu ala alfitra, Mtume anasema kila kinachozalikana kinazaliwa katika maumbile ya asli ya imani ya dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo pale anatufu, ibada ya tawafu inafanyika pale, anazungushwa kulia, anapelekwa kushoto. Mahujaji huizunguka Kaaba kulia kwenda kushoto. Dunia ulizunguka jua kulia kwenda kushoto. Mwezi huizunguka dunia kulia kwenda kushoto. Ndiyo mfumo wa dini ya Mwenyezi Mungu. Akishazungushwa anakuja mpaka anafika chini, kichwa kinakuwa kiko chini. Sasa ukimwangalia pale alivyokaa utamwona kama vile amejikunja na mikono yake kama ameiweka chini na ule uso kama ameufudikiza, anakuwa amesujudu hapa, anasubiria kuzaliwa sasa. Kazi ya pili ya ile placenta ni kumlisha yule mtoto na kumpatia hewa safi ya oxygen na kuzitoa zile taka zake za mwili, haja kubwa na ndogo. Placenta inazichukua inampa mama, mama anazitoa nje na kuitoa ile hewa ya carbon dioxide. Placenta inampa mama, mama anatoa nje. Pale ingekuwa tunajisaidia kwa njia hizi tunazojisaidia huku baada ya kutoka ndani ya matumbo ya mama zetu, pale tungalikaaje? Pangalijaa kinyesi pale na haja ndogo, ungalikaaje pale? Kwa hiyo vitu vyote vile vinapitishwa katika ile kamba ya kitovu. Placenta inachukua inampa mama, mama ndo anatoa nje. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika uumbaji huo. Yale maji yale amniotic fluid yanayomzuia mtoto asimguse mama na asiione mitikisiko ya nje, Qurani imeyataja katika sura ya 7 Al-A'raf aya ya 189, huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha falamma taghashaha hamalat hamlan khafifan famarrat bihi. Yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye amekuumbeni nyinyi kutokana na nafsi moja, baba yetu Adam alayhi salatu wasalam, na ile nafsi moja akaiumbia mkewe, ndiye mama yetu Hawa, ili kila mwanamume mmoja apate mkewe, apate utulivu kwake. Anasema falamma taghashaha, zama mume na mke wanapotekeleza ibada ya ndoa, hamalati, anabeba yule mwanamke ujauzito, hamlan, tumeufanya ule ujauzito, hafifan, kuwa ni mwepesi, famarrat bihi, ili yule mama aliyebeba ule ujauzito aweze kutembea nao. Wepesi wa pale ni kwamba yule mtoto hamgusi mama. Kama yule mtoto ingekuwa bila ya yale maji yaliyomzunguka, ingekuwa kama vile njiti za kiberiti katika boksi la kibiriti, ukitikisa zinajigonga kwenye kuta. Mama angaliona tabu. Yale maji ndio yanamzuia yule mtoto, mama yule asiwezi yule mtoto kusogea mbele wala kusogea nyuma, anakuwa amedhibitiwa pale pale. Anapokuja yule mtoto kuzaliwa, Madaktari wanapompokea ndo amepasua ile chupa, madaktari wanakata ile kamba ya kitovu, ile umbilical cord inakatwa, wanafunga. Maana yake wanamwambia yule mtoto sasa hivi basi tena, ule mfumo uliokuwa unautumia ndani kwa kula, kwa kupitishiwa chakula kwenye kitovu, kwa kupata oxygen kupitia kwenye kitovu, kwa kutoa haja kubwa na ndogo kupitishiwa kwenye ile kamba ya kitovu, sasa hivi basi, sasa hivi unatakiwa ule kwa kinywa chako, utoe haja ndogo na kubwa kwa njia hizo tunazotumia, na anatakiwa oxygen aivute kwa pua zake. Kwa mara ya kwanza yule mtoto anapokuja sasa kuivuta hii hewa ya hapa, kwa mara ya kwanza ile hewa inakuwa ni kavu, ikiingia ndani ya mapafu inamtonesha, analia. Kule kulia inakuwa injini mpya imewashwa, imekwisha acha ule mfumo wa ndani, imechukua mfumo wa hapa. Na pale kama yule akulia, madaktari pale wanahangaika, wanampindua pindua, wanamchoma choma sindano ili alie auchukue mfumo huo wa hapa. Tokea siku ya kwanza mtoto anapozaliwa mpaka anatimiza miaka 2, jambo la kwanza, uumbwaji wa ndani ya tumbo la mama yake anakuwa ameumbwa kwa 25% tu. Uumbwaji pale umefanyika kwa 25% tu, ameumbwa pale kwa 25% tu. 75% anakuja kuzipata akiwa nje ya tumbo la mama yake. Kwa hiyo pale kuna uumbwaji wake wa ndani ya tumbo na kuna uumbwaji wa nje ya tumbo. Pale 25% tu akiwa ndani ya tumbo, ameumbwa kwa 25% tu, hajakamilika. Akizaliwa anazaliwa na idadi ya mifupa inakuwa ni 270 mifupa hesabu yake, lakini akishazaliwa akitoka ndani ya tumbo la mama yake hesabu inapungua, mifupa itakuwa ni 205. Imepungua mifupa 60 na ngapi hapo? 65. Imekwenda wapi? Alipokuwa ndani ya tumbo la mama yake ile mifupa mingine haikuunganishwa, imefanywa kuwa ni mmoja mmoja, ili nini? Aweze kupita katika ile njia anayopita. Thumma sabila yasara, Mwenyezi Mungu anasema kisha tukamfanyia wepesi kupita katika njia iliyokuwa nyembamba kabisa. Ile mifupa inakuja kuunganishwa akiwa nje ya tumbo la mama yake. Ingaliunganishwa ile mifupa akiwa ndani ya tumbo la mama yake, ile njia anayopita apiti. Angalia uumbaji huo. Thumma sabila yasara, kisha tukamfanyia wepesi kupita katika njia iliyokuwa nyembamba kabisa, akapita. Anapokuja nje ya tumbo la mama yake, kuanzia siku ya kwanza yule mtoto mpaka anatimiza miaka 2, mwili wa mtoto hauna uwezo wa kufanya mambo saba, na mambo hayo yote saba yatatokea ndani ya mwili wake, ndio utaweza kufanya yule mtoto akitimiza miaka 2. Sasa hapa ndipo unapokuja kuona Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza, mwili wa mtoto hauna uwezo wa kutengeneza antibodies, wale askari wa kuulinda mwili. Na vile vile mtoto hana uwezo wa kutengeneza white blood cells, zile kinga za mwili, hana uwezo huo. Jambo hili litatokea atakapotimiza miezi 24, miezi 22 mpaka miezi 24 ambayo ndio miaka 2. Anapokuja mbu akamuuma yule mtoto akamwambukiza malaria, hana uwezo wa kutengeneza antibodies, hana uwezo wa kutengeneza white blood cells. Mama anapochukua ziwa lake akamtumbukiza kinywani mwanawe akamnyonyesha, taarifa zote za ndani ya mwili wa mtoto, taarifa zote Zinachukuliwa, zinahamishwa, zinapelekwa ndani ya mwili wa mama, zinapelekwa katika pituitary gland, iko chini ya ubongo wa mama. Tezi hii, taarifa pale inapelekwa kwamba mtoto anaumwa, mbwa amekuja amemuuma, amemwambukiza malaria, na yeye hana uwezo wa kutengeneza white blood cells wala antibodies. Taarifa inahamishwa pale, inapelekwa katika mamalia glands, katika kiwanda cha kutengeneza maziwa katika mwili wa mtoto wa mama, kwamba taarifa iliyokuja hapa, mtoto ameumwa na mbu, amemwambukiza malaria. Kwa hiyo hapa kinatakiwa watengenezwe white blood cells, zile kinga za mwili katika aina ya CD4, na itengenezwe hapa antibodies, wanaingizwa kwenye maziwa ya mama. Mtoto anaponyonya anawapata maziwa ya namna hii. Marekani, Uingereza, Ujerumani, Ufaransa, hata waunganike hawajaweza kutengeneza maziwa ya sampuli kama hii. Ndipo walipofika mahali wakayaacha yao, wakayafuata yale yaliyosemwa na Qur'ani. Jamani, tulikosea kusema kwamba maziwa ya kopo ndiyo bora kwa mtoto. Maziwa yaliyokuwa bora kwa mtoto ni maziwa ya mama yake. Angalia Mwenyezi Mungu uwezo wake. Pia mtoto hana uwezo wa kuyeyusha mafuta mwili wake. Mwili wa mtoto hauna uwezo wa kutengeneza antibodies. Mwili wa mtoto hauna uwezo wa kutengeneza white blood cells. Mwili wa mtoto hauna uwezo wa kutengeneza hormones, vichocheo. Mwili wa mtoto hauna uwezo wa kwenda kufyonza virutubisho katika matumbo na kuvipeleka katika sehemu zinazohitajika katika mwili wake vikatumike katika mpango wa kibiolojia na kikemia. Mambo hayo yote yatatokea atakapotimiza yule mtoto miaka 2, ndio mwili wa mtoto utaweza kuyafanya hayo. Katika kipindi hiki chote anasubiria atimize miaka 2, mahitajio yake yote Mwenyezi Mungu amekwenda kuyaweka ndani ya maziwa ya mama. Ni muhali katika maziwa ya mama kukuta kuna kitu kimepungua au kimezidi au hakipo katika viwango vyake. Kila kitu kipo katika viwango vilivyokuwa sawa. Na pia kuna faida inayopatikana kwa mama anapomnyonyesha mwanawe. 60% mtoto anamkinga mama yake asipate kansa ya matiti. Kansa ya matiti imekuwa ni nyingi kwa wanawake, hawanyonyeshi wanawake wa sasa, tofauti na wale wanawake wa zamani, mama zetu wale. Kwa nini kuanzia miaka 1980 kurudi kule nyuma ilikuwa tusikia habari ya kansa ya matiti, kansa ya mlango wa kizazi, kansa ya ngozi? Lakini kuanzia miaka 1980 kuja huku 2000 kansa imekuwa ni nyingi. Kwa kiasi hiki kwa leo alichotukadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusimame hapa insha Allahu Ta'ala, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukipata wasaa wakati mwingine tutaendelea na darsa letu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.